Furahi. Lakini katika hadithi tumewasikia mashehe wakisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuhuzunika kwa kifo cha Yahudi.
Nani?
Sheikh kusikia mashehe wakizungumza kwamba yani Mtume ashawahi kuhuzunika aliona jeneza la Myahudi la pita. Sasa vipi hapa? Huyu ni Muislamu, japo ni mtu ambaye alikuwa anazungumza batil, lakini ni Muislamu. Je, inajuzu vipi kufurahia? Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitoe tanbihi, bali pengine ninakwenda huko au mimi mazungumzo nimezungumza nazungumza huko, pengine akili za watu zinaweza zikawa zinakwenda huko. Mazungumzo akizungumzwa kwa ujumla yapeleke vile vile kwa ujumla, mpaka ubainishiwe kwamba hapa tumzungumza fulani. Tunaelewana vizuri? Usibebe unavyotaka wewe. Tukizungumza jambo kwa ujumla, libebe vile vile kwa ujumla. Lakini tukisema hapa imamu wa mti mkavu ndio huyo huyo, hapa maulana ndio huyo huyo maulana. Kwa hivyo anapokufa mtu kuna hali mbili. Kuna mtu wa kawaida tu anakufa katika watu ambao hawana athari yoyote katika jamii, katika kuwapotosha watu, hawana athari, wala hatuna haja ya kujishughulisha kusema alhamdulillah ameondoka na nini. Wala anapokufa mtu mlinganizi wa kwenye batil. Jana tulitaja mambo mawili, kuna walinganizi wanaowaita watu kwenye shubuhati na kuna walinganizi wanaowaita watu kwenye shahawati, mambo ya matamanio. Jisanii moja hivi kubwa linapotosha watu kweli kweli, likifa hilo lazima tuseme alhamdulillah, sababu ile spidi sasa itapungua, yale matamasha ya kuwakusanya watu katika batil, ya kuchangia uzinifu yatapungua sasa, lishakufa ile, alhamdulillah. Hivyo hivyo linapokufa jitu ambalo lilikuwa linawalingania watu kwenye ushirikina, watu wanafaa kwenda kuomba makaburi na hivi na vile na hivi na vile, tutasema sasa alhamdulillah, imekwisha ile fitna, sasa imepungua. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kuna tofauti baina amekufa huyu mlinganiaji na yule ambaye ni mtu wa kawaida katika misikiti, katika jamii. Tofauti ipo kubwa. Akifa mtu kuhuzunika ni jambo la kibinadamu, kwa sababu haukudondoka mgomba, ameondoka mtu jamaa. Na wakati mwingine yule mtu alikuwa na sehemu katika jamii, pamoja na ukorofi wake, lakini ni sehemu nguzo katika jamii, katika mambo ya kijamii. Kaondoka yule mtu, twahuzunika kwamba inawezekana twahuzunika kwamba amekufa hajatubia, alikuwa ni mtu mwema sana katika mambo ya kijamii, lakini kafa hajatubia, twahuzunika kwa sababu hiyo. Si mnaelewa? Lau Allah angelimpa taufiki angelitubia yule. Au kuna mtu kafa si Muislamu na alikuwa na nafasi ya kuwa Muislamu, alikuwa anaishi na Waislamu, ana tabia za Waislamu, mkarimu, anatoa sadaka, lakini kafa hajaslimu. Hatuhuzuniki kweli hapo? Sema jamaa anakwenda motoni hivi hivi, hajaslimu. Kwa hiyo unahuzunika katika mazingira kama hayo mbalimbali. Lakini akifa mtu kwa ajili ya Allah, maana hiyo ni alwala wal baraka sawa sawa. Akifa mtu kwa ajili ya Allah ni khabith min alkhubatha, alikuwa anawatoa watu katika haki wazi wazi, kama kina Bishrul Marisi katika zama za kina Imam Ahmad ibn Hanbal. Hao walipokufa maimamu walisema alhamdulillah, huyu kaanguka amekufa, alhamdulillah, kwa sababu ilikuwa fitna yao ni kubwa. Akina Ibn Abi Duad fitna yao ilikuwa ni kubwa, wako chini ya viongozi wanawakamatisha kina Imam Ahmad, wanapigwa, wanafungwa jela. Sijui mnaelewa? Kwa sababu ya bid'a. Ahmad ibn Hanbal amefungwa mara kadhaa, amepigwa mara kadhaa kwa kosa tu moja tu, analazimishwa aseme Qur'ani ni kiumbe. Anawaambia nipeni aya moja au hadithi moja tu, mimi nitasema, lakini kama hamuna aya wala hadithi, mimi nasema Qur'ani ni maneno ya Allah, si kiumbe kilichoumbwa. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'amana. Allah anasema haya ni maneno yangu, na maneno ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa ya kuzungumza.
Na sifa haiumbwi, ni sifa yake azali, toka asili yako nayo. Ukisema kwamba yameumbwa, maana yake yalikuwa hayapo yakaumbwa, na Mwenyezi Mungu asifiki hivyo. Nipeni aya au hadithi, mtasema hata aqula bihi, mpaka mimi niseme hivyo. Wale watawala wanawaambia wale kina Ibn Abi Duad, haya huyo wako mpeni aya au hadithi. Mwambia ni mtu wa batili huyu, peleka jela tu huyu, hafai hata kusikilizwa. Toa aya yako au hadithi, huyu hapa. Lakini wakawazidi nguvu watawala. Imam anayenufanisha umma anapelekwa tena jela, anapigwa, anadhulumiwa. Si mnaelewa? Hivi mtu kama huyo akifa useme alhamdulillah, arahana Allahu min sharri, Allah ametupumzisha na shari yake, mtu kama huyo. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukizingatie sana ni mazingira gani unadhihirisha kauli hiyo. Hiyo kauli ya kwamba alhamdulillah amekufa huyu, kitu mazingira ni kitu muhimu sana. Fiqhi ya kujua mazingira ni kitu muhimu sana. Watu wengi wanafeli kwenye kujua mazingira. Je, nikizungumza katika mazingira haya nitasababisha haki kupata nguvu au haki itazidi kwenda chini? Sijui mnanifahamu? Mimi nasema hapa mathalan, ndio mimi nakaa hapa, Abu Idi amekufa, mimi nakwambia nyinyi alhamdulillah Abu Idi amekufa. Kwa maneno yangu haya nitasababisha nyinyi ahlu sunna kupata izza katika nchi yetu, au nyinyi ule utukufu wenu utakwenda chini, muzidi kuonekana kwamba ni watu hawana maana, mmefeli. Kwa maneno yangu mimi, jamii yote ya watu wa sunna imeonekana hawa watu hawana maana. Sijui mnafahamu? Kwa hiyo mimi nitatakiwa kuzuia mdomo wangu kwa wakati kama huo, nisiseme. Sasa kuna mijitu mijinga ishasema, sijui mnanielewa? Nishatumiwa mimi sauti zao, wewe ni mjinga, hujui fiqh. Kwa sababu pahala ambapo rais wa nchi ametoa tamko, mfano tunatoa amekufa Abu Idi, tamko la rais wa nchi limetoa si waita salamu za rambirambi, si nini, kwamba poleni mlofiwa. Tunaelewana mpaka hapo? Na nimepata taarifa milioni 50 imepelekwa kwa wafiwa, hii ni ya rais. Tunaelewana? Kwa maana hawa watu wana nguvu serikalini. Tuko pamoja katika hilo. Sasa unakuja wewe unaleta ujahili wako. Hatumaanishi kwamba watu wanyamaze kuzungumza haki. Kuna pahala pake. Sasa kuna fiqhi, hapa ndipo pa kusemwa hivyo. Kwanza tunaonekana ni watu ambao wakorofi, masalafi, mawahabi, kuonekana hivyo. Kisha wewe wazidi kuleta ujinga wako. Haya, afe na mufti useme tena hivyo basi. Yule mufti ni kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi. Afe kwa sababu ni mtu katika makhurafi, katika masufi, hayuko katika upande wetu sisi, sio? Ni nani khurafi wa wazi kabisa. Mwenyezi Mungu amuongozie pamoja na sisi katika njia sawa sawa. Lakini ni mufti. Na msimamo wa masufi wajulikana, watu wa maulidi, watu wa wajulikana, na yeye yuko huko. Haya, amekufa. Kisha wewe waje wakaa mbele za watu wasema alhamdulillah Allah katu. Sio hivyo. Ala alaqal kama huwezi kuzungumza chochote, nyamaza kimya, unaharibu mambo wewe. Lakini kuna watu wasisema. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba akifa mtu wa batil, mlinganiaji, sisi kushukuru ni aula, kwa sababu ni mlango katika milango wa duat ila abwabi jahannam. Ule mlango mmoja ushafungika, akiondoka mwingine unafungika mlango mwingine. Ni kheri kushukuru, kwa sababu kama hajampata mtoto wako atampata mtoto jirani yako katika batili ile. Watu wangapi wao ni watu wa sunna alafu watoto wao makhurafi? Si kwa sababu kuna walinganizi wa ukhurafi wanawalingania watu katika lile. Kwani kungelikuwa hakuna walinganizi katika ukhurafi, wale watoto wangekwenda kule? Waislamu wangapi wadogo wadogo wasiojua chochote wanaitakidi kwamba mawahabi hawampendi mtume? Nani aliwaambia mawahabi hawampendi mtume? Si ni wale walinganizi wale. Hawampendi mtume, wanampiga vita mtume. Hawa watu wakidondoka sasa tuseme alhamdulillah. Lakini wapi unasema hivyo? Mjinga wewe. Ashaibuka mtu huko kisha ajisifu, tutasema Abu Idi kadondoka. Unaharibu mambo, haendi hivyo. Kwa uchache ulikuwa unyamaze kimya, ufumbe kinywa chako. Kwani hakuna watu wenye uchungu kuliko wewe kwa kuitetea hii dini katika sunna? Si huyo hapo wa mti mkavu anapenda sunna sana, mbona hajasema hivyo? Huyo hapa mti mkavu anapenda sunna sana, Akaniita mimi jahil murakkab kwa kusema bismillahir rahmanir rahim wakati kula chakula. Ataka sunna useme bismillah tu. Hiyo ni sehemu katika kiwango chake cha elimu, hatumlaumu. Wa fawqa kulli dhi ilmi alim, elimu yake ndio imeishia hapo, hatumlaumu. Lakini hawa watu wanapenda sunna kuliko wewe, mbona hawajasema? Wamekaa kimya. Maulana si alijibizana hapa miezi michache na Abu Idi, au hatujasikia sisi? Maulana huyu aliopiga picha si alijibizana na Abu Idi hapa? Mbona hajasema alhamdulillah, yule nilikuwa nikijibizana naye yeye anatetea batil, mimi natetea haki, kashakufa. Mbona hajasema hivyo? Unakuja wewe unaleta vurugu katika jamii za watu. Tunakubali msimamo wa kuwa akidondoka mtu katika walinganizi ni haki watu wa haki kufurahia kwa sababu ya ule mlango wa batil kufungika, lakini kuna mazingira ya kufanya hivyo, munaharibu kwa kuleta ujinga katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo alhasil ni hivyo yani. Nadhani nitakuwa nimejibu kwa ufupi na imeeleweka.